Evening, ladies and gentlemen, and welcome back to the Teller Talk Show tonight. This is Safe Palace as always, and thank you so much for always joining us, for always keeping it here. Thank you so much for our number one fans, maze. Kuna wale wako na sisi from day one. God bless you so much and keep the support going. Keep subscribing, keep liking, keep sharing, and keep telling your friends. Send this gospel outside there, man. Thank you so much to all our guests that have been on the show. Our last week guest, Havoc Music, and thank you so much, guys, for your feedback. We take it positively and we try to correct where possible. Thank you so much. Keep correcting us, keep telling us what you think about the show, and we shall keep correcting. Ladies and gentlemen, tonight I am not alone. I am joined by a filmmaker, a writer, an actor, a director. What can this guy do? Super Director himself.
Yeah, bro.
Karibu man.
Shukran sana.
Uko fiti?
Kofiti kabisa yo.
Naona brand imewakilisha.
Ah, lazima unajua everywhere you go manze.
Brand iko hapa.
Lazima iakilishe.
Na nafaa kupata yangu kama hiyo.
Moja polite nafaa wewe na unajua so uko peke yako.
Nafaa siko peke yangu ukishafanya ile maneno.
Very good.
Thank you so much for coming to the show, man.
Yeah, thank you for having me, bro.
Yeah, hii ni the Teller Talk Show.
Yeah, manze.
Safe Palace. Tuitanga Safe Palace where we come, man, and just talk and inspire somebody outside here.
Safe Palace. Wow, beautiful.
Sababu kuna watu wako hapa nje, they need to be inspired.
Mm-hmm. Sure.
Life has not been easy. So we try to bring guests that are to inspire na tutajibamba kwa show.
Mm. Ah, manze.
Yeah, man.
Amazing. Good job, manze. Good job.
Ah, asante sana.
Good job. Yeah.
Ukishaambiwa good job na director, unajua uko sawa.
Iko sawa, iko sawa manze.
Umejaribu, umepiga piga.
Ah, umesukuma, umesukuma.
So we want to begin from who is Super Director?
Awesome, awesome. Yeah,
Jina ya ID ni nani pale pale ni KRA, zinakuwa KRA.
yeah. Okay. Yeah, za KRA, jina za ushuru.
Zinakuwa KRA za kulipa ushuru. Bana.
Yeah, so basically my official name ni Eric Mdagaya. Yeah, and basically the name Super Director, it's just a brand name that niliacquire nikiwa set.
Yeah.
Yeah, definitely tutaongea kuhusu kwenye ilianzia mahali.
Lazima tujue lazima tujue Super Director ilianzia wapi.
Yeah. Yeah, exactly.
Sasa before tufike hapo, ulizaliwa wapi mtu yangu?
Yeah, yeah. Okay, so basically mi nilizaliwa Nyeri.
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 Okay. Nyeri.
Tumutumu Hospital manze, Tumutumu Hospital.
Wow. Aha.
Yeah. So apparently my dad alikuwa na work place ilikuwa inaitwa Kirinyaga, pale panaitwa Kiangwashe. Hoteli ilikuwa inaitwa Shamrock Hotel.
Kiangwashi. Shamrock Hotel.
Eh.
Wow.
So my dad used to work there. My dad ni hotelier, so alikuwa na work pale. So akiwa pale, my mom alikuwa anaishi huko Kiangwashe, so that's where they met.
Ah.
So tukiwa huko hivyo bado akiwa na work huko hivyo, ndo nikazaliwa Nyeri.
Ukazaliwa Nyeri.
So nika grow Nyeri for a while. Yeah. Then from Nyeri nikakuja Nairobi, tulikuwa tunaishi Kibera. Yeah, Kibera.
Kibera? Hey, namba 8 kule.
Kibera namba 8. So pale tukaishi kidogo, tukahama, tukaenda Ungwaro. From Ungwaro tukahama tukaenda Kangemi. Yeah. So from Kangemi bado nilikuwa naishi Kangemi, but tena kuna time tuli relocate tukaenda kuishi Western. Kuna time nilikuwa na accent ya Kiluhya fulani ungeisikia.
Ulikuwa na
Kuna time nimeishi Western, but nilikuwa mdogo at that time. But the better part of my life I think nimegrow ya Kangemi. Kangemi ndio imenilea tuseme.
Imekubuild. Kwa hivyo umezaliwa, umeishi Kibera, umeishi Ungwaro, umeishi Ungem.
Exactly. Mm. Yeah. Nimeishi Ungem, nimeishi Western, Vihiga, na bado nimeishi bado Coast pia.
Aha.
Yeah, na time bado my dad still bado akiwa job nini nini bado pia there's a time tulikuwa tunaishi tumeenda Voi.
Ah. Ah. Ah.
Yeah.
Ah, kwa hivyo umeishiishi wewe.
Mm. Na nimetembea tembea, nimetembea tembea.
Umetembea tembea. So hata kitu imenicapture ni ati umeishi Kibera, umeishi Ungwaro, umeishi Kangemi.
Yeah, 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 exactly.
Hizo zote ni ghetto mtu yangu.
Hizi zote ni ghetto.
Zote ni ghetto.
Manze,
Na kuna wasee wako hapa ghetto wako like, ai, mimi nitawahi toka hii ghetto kweli? Nitawahi toka hapa?
ghetto mentality.
Ghetto mentality, lakini wewe uliweza kutoka.
Yeah, manze.
Wow, mazee hiyo ni kitu poa sana.
Yeah.
So ulienda shule wapi?
Yeah, so first of all, primo nilienda, nakumbuka. There's a funny story. Kuna shule I think ilichenjiwa jina nini? Imechenjiwa jina inaitwa Morning Star saizi I think. So, yeah, your mother-in-law Sasa ako na shule.
Aha.
Na sasa sister yake alinifunza nikiwa ile tunaitanga aje, baby class hizo sasa.
Ah. Teacher Recho.
Teacher Rachel. Ndo huyo. Amenichuna, amenichuna chuna, amenichuna chuna.
Amekuchuna chuna. Wow.
Yeah, so very interesting because yeye ndo alinifunza nursery.
Eh, eh.
Then nikatoka hapo nikaenda sasa Loresho Primary.
Mm. Aha.
So nikajoin hapo from class 1 all the way to class 8.
Mm. Eh. Ah.
So after Loresho Primary,
Mm.
nikaenda high school, shule ilikuwa inaitwa Mweru High School.
Mm. Meru.
Mweru.
Mweru.
Hiyo nayo iko Mukurweini.
Ah, Mweru. Oh, Mukurweini Nyeri bado.
Mukurweini Nyeri bado.
Ah. Mm.
So nikaenda huko. Actually nilienda hiyo shule cause ilikuwa ina perform poa na drama.
Yeah. Ah, okay.
So kuna ka story hapo tu.
Kuna ka story hapo.
Yeah, so nikajoin Mweru and then nikafika time nilipatiwa suspension because kuna kwa shule tulikuwa na strike.
Mm. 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 Ah.
So that time nilikuwa form 3.
Ah.
So tukafukuzwa shule.
Mm.
So venye tulikuwa tumepanga strike, but sasa apparently yangu ilikuwa kulikuwa na miscommunication kwa sababu they later, after walishafanya research yao nini investigation yao, they realized sikuwa part of it.
Mlikuwa mnapanga strike. Mm. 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 Mm.
So they were calling me back hata kwa hiyo shule, but sasa already my mom alikuwa anaangalia like next year I'm supposed to do KCSE, so akanitafutia shule ingine, nikaenda St.
Ah. Mm. Mm. Yeah. Eh, uh-huh.
Peter's Boys, St.
Mhm.
Peter's Boys High School.
Mm. St.
So hiyo ndo St.
Peter's iko wapi?
Peter's iko Uthiru.
Ah, yeah.
Uthiru, yeah, Uthiru, yeah.
Mm, mm, mm.
So that's where I went.
Mm.
Nikamaliza form 3, form 4.
Mhm.
Form 3 hapo ikiendelea ikiwa almost, I think, second term ndo nikamaliza, nikaregister exams huko.
Mhm. Mm. Mm.
So by this time ndo walikuwa na realize, this guy didn't do, hakufanya mistake yoyote.
Mm. Mm.
So walikuwa wananiita hiyo shule, but it was already too late.
Yeah. Ah. Haungerudi.
Yeah, singerudi huko.
Yeah.
So nikaendelea na nikamaliza hapo.
Mhm. Mm.
So from there
Mhm.
siku advance into like nini immediately kole ati nini nini, though my dad alikuwa so much like lazima uende shule nini nini nini.
Mm. Kole, uni ama mhm. Mhm. Yeah.
So tukiwa kwa hizo harakati za ku nini sukumana sukumana, nilikuwa bado pia mimi najidiscover, and good thing nilikuwa na passion na nilikuwa na vision ya kwenye nataka kuenda.
Mhm. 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 Yeah.
So I think it's not about being disobedient, but I knew what I wanted.
Mm. Yeah, knowing what you want.
So knowing what I wanted, and I eventually walifika place wakani support and I nika mambo ya shule later tukakuja tukaanza kufanya ma professional nini professional kulearn from professional sasa, so meaning workshops, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Ndo sasa nikaanza kulearn craft ya film production and everything.
Mm. Mm.
Yeah, tukaingia pale St. Paul's kidogo, tukafanya workshops nao nini nini.
Mm. Mhm.
And currently hivyo tu ndo bado every day tunasemanga life is a school, kila siku tuna learn everything, yeah.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sa before hapo kwa film lazima tuingie vizuri.
Yeah.
Tujue ilianzia wapi hii mambo.
Ilianzia wapi? Yeah.
Sasa how many siblings do you have?
Ah, mimi niko na watatu.
Uh-huh.
Ah, wawili, wawili I mean, yeah.
Eh. Mm.
So in total tuko watatu kwetu.
Mm.
I'm the firstborn, then I have a sister, and then I have a brother.
Mm. Mm. Ah.
Eh,
Okay, sasa hiyo ni ulienda ma workshop St.
yeah,
Peter, St.
yeah, yeah,
Paul's, kulearn from the professions. Where did you now begin the journey ya film ama of acting or because you are an actor, you are a writer, you are a director.
yeah. Acting, yeah. Yeah, I mean, yeah, yeah, yeah.
Ni nini ufanyangi?
Hakuna kitu sifanyi kwa industry.
Ni nini ufanyi kwa hii industry?
Basically naweza sema mi nimefanya everything kwa industry, yani a lot of things nimefanya, but basically where it all started, I'll take you back to primary school cause hapo ndo interest yangu ya kuact ilianza nikiwa Loresho Primary.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
So nakumbuka nikiwa class 5, yeah, class 5, yeah.
Mm. Mm.
Tukiwa class 5 kulikuwa tufanye some class competition tu, so like every class ifanye to compete to like in terms of drama, sports, everything, yeah.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. That was Loresho Primary.
Loresho Primary, yeah.
Mhm.
So nakumbuka nikiwa class 5 kuna huyu prefect dem alikuwa amechaguliwa, sasa ndo atachagua story na atachagua sasa watu watakuwa kwa timu ya drama.
Mm. Okay. Yeah.
So unfortunately hakunichagua, maana nilikuwa nimesikia vibaya.
Ah.
So mi nikasema, ah, unajua ni aje, Ntafanya skit peke yangu, peke yangu.
Yeah. Mm. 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 Mhm. Mhm.
So a friend of mine alikuanga loyal, akanifuata, "Tufanye na wewe."
Mhm.
So tukafanya, tukafikiria kitu hapo tu hivyo.
Mhm.
Na mind you tuko class 5 saa hizo tu, like our minds hazija open up to creativity and everything, but we want to do this.
Mhm. Mm. Eba. Yeah.
So nakumbuka, like, I don't know, like hii kitu ni kaa iliplantiwa na God kwangu, 'cause I was so passionate about it nikiwa mdogo hivyo at that age.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mm.
So tukafanya, ilikuwa hizo competitions and everyone liked it.
Mhm.
Nakumbuka tulikuwa tunaifanyia kwa parade.
Mhm.
So nakumbuka watoto wakicheka, wamebambika, the teacher ako so excited about, "Hey manze, wow, this is nice, this is nice."
Wakabambika yao yote. Eh. Yeah. Mhm.
So drama teacher pale ndo anaangalia sasa, ana select team yake.
Mhm. Mhm.
Unaona hizo maclasses ndio zilikuwa zinamsaidia kuchagua actors wenye wata represent shule kwa drama festival.
Mhm. Yeah.
So it happened that akaona huyu kijana, kuna kitu hapa hivi, si tufanyaje, tumlete pia.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
So hapo ikagrow class 6, class 7 in the drama club.
Yeah. Mhm.
Tunafanya, tunaenda ma competitions and everything.
Mhm. Mhm.
So after high school, after primary, ilikuwa sasa time ya kwenda seko.
Mhm. Mm.
So seko mimi nilikuwa najua like mimi naenda hii shule si ati juu na performingi poa, ni juu ya drama.
Yeah. Mhm. Juu ya drama.
Like mi napenda kuact na wasi wataperform aje.
Mm. Mm.
So I remember tukaenda, nikajoin shule Mweru High School.
Yeah. Mhm.
So nikijoin Mweru High School, I was the first form one kuingia drama club, first form one na kupatiwa show, unaona passion ile imenini kabisa, yeah.
Mhm. Mhm. Wow, okay. Mm. Mm. Passion ile. Mm.
So I remember tukiwa pale, the drama teacher alikuanga like ananipenda 'cause nilikuwaga na show ile like I want this.
Mm. Yeah.
Akinipatia script naishika haraka, ningesaidia watu wengine kufanya everything.
Mm. Mhm. Mhm.
But kitu funny, after nilitoka Mweru High School sasa nikikuja St.
Mhm. Mhm.
Peters, hawakuwa na drama, hawakuwa na drama.
Mhm. Mhm. Mm.
So nikakuwa nini, nikakuwa distracted kidogo, nikaanza kupenda football.
Mhm. Okay.
I loved football and nilikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza midfield, nilikuwa nacheza midfield.
Uh-huh. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
I think watu wenye wameona nikicheza wanaweza attest like na mimi nikifanyanga kitu mi hufanyanga na passion, 'cause I remember hadi nikiingia kwa school team and we used to represent the school pia.
Eh, eh. Ehe. Mhm. Mhm. Wow. Okay.
At some point yani nilikuwa like tulikuwanga tuna represent shule, nimeselectiwa kwa school team, unaona.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So from there bado ile love ya football tu, nikimaliza the 2 years niko form 2 na form 3 na form 4, nakumbuka the team yenye tulikuanga nayo, since walikuwa watu around, walikuanga na team, ilikuwa inaitwa Kabete Stars.
Mhm. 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 Yeah.
So wakakuwa pale Kabete Stars, at some point ikaisha, then kuna ingine ikiitwa Vision.
Mm. Mhm. Mhm.
So wakaanza tukanini, so we used to play with them, tuna train now, but ikafika point nikakuwa like, "Ah, I'm not really called for this."
Yeah. Mm.
Like nafanya passion yangu haiko hapa.
We passion yako iko kwa football kabisa. Mm.
I enjoy doing it, unaona.
Mhm.
Na mimi ni mtu wa kujituma, like nikieka heart yangu mahali nitafanya everything until ikuwe perfect, unaona.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mm.
So mi nika feel like hapana, wacha nifanye kitu napenda bado.
Mhm. Mhm.
So I remember tulikuwa na this community theatre group, ilikuwa inaitwa Zion Players.
Mm. Mhm.
So Zion Players iko Kangemi, ilikuwa Kangemi.
Mhm. Mm. Mm.
So nimeona wanataka actors nini, so mi nikaenda, ni mtata situmii fare, sinaenda tu rehearsal nini nini.
Yeah. Mhm. Utatembea tu hivyo, utembea.
Ah, so nikaenda pale, I met a guy anaitwa Lodeki.
Mhm.
Ah, Lodeki manze, big up on yourself yani.
Mhm. Eh.
Ah, I love that guy.
Producer Lodeki.
Producer Lodeki, yeah, jina kubwa, jina kubwa sana kwa industry, yeah.
Hey, big up producer Lodeki. Eh, bana. Yeah.
So I met Lodeki, Lodeki ndo akaniingisha kwa group.
Mhm.
Akaniuliza act nini nini, akaangalia akaona, ha, bado unaweza act.
Mhm. Mm.
So tukaanza kufanya vitu hapo hivyo.
Mm.
Then that was after high school sasa, after high school.
That was now after high school. Yeah. Mm.
So nakumbuka bado pia there's another guy anaitwa Ngash. I know you know Ngash, your brother-in-law, yeah.
Mm. Yeah. Yeah.
So Ngash bado pia aliplay a very big part of me kupenda kufanya nini.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
'Cause I remember kulikuwa na play ya Easter, walikuwa wametengeneza church.
Yeah. Yeah.
So mimi at first mi sikuwa naendaga church, but niliendaga church kufunzwa gitaa, kucheza gitaa.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
So harakati ya kucheza gitaa pale hivo ndo nikajua church wanafanya drama, wanafanya play ya Easter.
Mm. Mm. Mhm. Aha. Aha.
So ndo pale tukajuana na Ngash kidogo kidogo pale St.
Mm. Pale pale St. Peter's Uthiru.
Peter's ACK, yeah.
Mm. Mm.
Ndo Ngasha akaniambia, "Hey, tuko na nini, si ukuje hata ufanye kitu nini nini." Tukaongea. So since niko na ka experience kidogo ya pale nini, pale high school na pale Zion.
High school,
Ah, sawa, tukapiga kitu na everyone was happy, wako like, "Ah, hii ni kali manze, noma sana." So Ngash pia alicontribute sana pia na ku believe in me. So tukaenda, hii story inakuanga refu, but I'll try to be brief, yeah.
Yeah.
So tukatoka nika Zions, nikaendelea nikigrow kidogo. Nikiwa Zion bado ndio nikaanza kudevelop nini ya kuandika, because Lodeki used to write all of our scripts, yeah. So nikamwambia, by the nika notice kwa rehearsal I used to like give him ideas, unaona? So ndo akani challenge, si uandike hizi ideas zenye unanipatia. And I remember writing my first script na tukaenda tukaiperform and it was nice.
Wow, this is a writer telling you to write your own script.
Yeah. Aya, ananiambia andika.
Na alikuwa na opportunity ya kutokuambia hivyo, atake hizo idea zako aziandike.
Yeah. Kutoniambia. Exactly.
Big up producer Lodeki. Manze, mtu wa nguvu.
Sana sana sana.
Yeah.
Alinisaidia kutoka sana. So from there tumetoka Zions nikaenda Theatrics. Theatrics iko under Aliwa.
Aha.
Aliwa is a very big nini, actor director here in Kenya. Sana sana na set books.
Yeah.
Yeah. So I remember nikaenda, nilikuwa nimeenda kufanya set books. So most of the actors huku Kenya ndo upenye unaanziaga mahali pale set books.
Yeah, pale
Ndo unaenda pale Kenya National Theatre.
Kenya,
Yeah, so nakumbuka tumeenda tumefanya auditions, nikapita. Tulikuwa tunafanya rehearsals hapo, tumefanya Jeevanjee, tumefanyia Uhuru Park, tumefanyia hata nini, kunaitwaje hii park ingine nini,
Iko opposite Uhuru Park.
Achana na Uhuru Park, iko na hii yenye iko hapa nini, achana nayo. So tumefanya a lot of nini hapo hivyo pia, rehearsals, tunaenda tu tukigrow. But now this day tumekaa church, tulikuwa church and I met a guy anaitwa Milan. Ilikuwa after Bible study. Nakumbuka tukiwa na Bible study. So I met this guy anaitwa Milan. So Milan mi nilikuwa najua like he's passionate about film and everything, unaona? Ako passionate. So ile harakati tumeanza kuongea nini nini, and then mi nikaanza kumwambia like mi naweza taka kukuwa na theater group yangu, nataka tufanye show, tufanye hata movie, watu tujue, unaona? Like I have the skills of writing, mi ni writer, mi ni actor, I can also direct, unaona? Akaniambia hiyo ni fiti because mimi najua kuoperate a camera and everything nini. So there was another lady alikuwa anaitwa Gracie. Gracie, so Gracie, a big shout out to you, because Gracie nakumbuka alikuwanga one of the actors wenye mi nilikuwanga like, unajua ule celebrity ule mwenye unaendaga church unasikia unaambiwa, ule dem ule dem ni actor mnoma.
Ni actor mnoma.
So mi nilikuwaga napendaga tu kumuona alafu anaenda church, unaona?
Yeah.
Yeah. So akiwa church, nakumbuka kuna time tume have a conversation because alikuwa theater moja kubwa sana, ilikuwa inaitwa Phoenix. So hiyo Phoenix at that time ilikuwa inajulikana sana.
Ndio ilikuwa the big thing.
Ilikuwa the big thing.
Yeah.
Alafu yeye ako huko, unaona?
Yeah.
So mi nikaongea na yeye nikamwambia, I also do this and do this. Uzuri alikuwa ameshaniona nikifanya ile play yangu, ile play kwa nini?
Kwa church.
Kwa church ile ya Easter.
Ah, yeah.
So ako na idea like huyu msee anaweza fanya nini. So tukakaa down now na Milan na Gracie. Tuka brainstorm the idea nini nini nini. So I remember another Sunday kuna one DJ anaitwa DJ Pike. Tukakaa sasa tukiwa wanne.
Yeah.
Mimi, Milan, Gracie na DJ Pike.
Na DJ Pike.
Yeah, so tukaongea na DJ Pike cause Pike alikuwa anatupatia pia my ideas, alikuwa anakumotivate pia, so tumemwambia like this is the concept. So akatuuliza, si tuanze, si muanze hii kitu. Akatuambia, akauliza jina. So they all looked at me wakaniambia ni aje, since we're the vision barer, you need to give us a name. And the first name that ilikuja kwa akili yangu ni Kingship.
Kingship.
Kingship. Akaniuliza Kingship kwa nini?
Wow.
So mi nika explain that me want something, something that will rule, something that will reign, something that it's godly, something that kitu iko na ufalme ndani yake.
Kitu iko hapa to stay.
Exactly. So exactly. So nakumbuka tukaangalia kwa dictionary meaning ya kingship and ilikuwa ina fit exactly the vision yenye nilikuwa nimefikiria hiyo time yote. So wakakuwa like, let's start this, let's start this. So tukakuwa like we have two actors hapa hivi and one person who is good in camera.
Yeah.
Unaona, that's Milan. Mimi na tukaona like we don't have a fan base. So let's do this. Let's have more actors and create a fan base for Kingship Theaters. So we decided to do an audition. Tukafanya audition pale church, and I'm so grateful kwa one pastor alikuwa anaitwa Canon Juliet. Like she really really supported us because nilienda nikamwambia the vision that niko nayo, and then akatuambia like, that's brilliant. You can even charge people to come and watch. We will give you the space for free and charge you nothing. And that really inspired me, kanionyesha like, ah, hatulipi kitu, let's just push this vision. Tuko pale St. Peters, we did the first auditions. Nakumbuka hata Pastor Deno alikuwa pale kwa panel. Alikuwa kwa panel.
Alikuwa judge pale.
Alikuwa judge pale.
Big up Pastor Deno.
Big up Pastor Deno, because I remember also even Pastor Deno alikuwa one of the people that I shared the vision with, na alikuwa like so impressed, like ametuona tukigrow, like ameona journey yangu from me nikitry kupush the industry, kumake it kwa industry, yeah, all through.
So that is how Kingship was born.
Hivyo ndo Kingship ilizaliwa.
Wow.
Yeah, so after auditions watu wengi walikuja, tukapata crew, tukakuwa na 15 actors pale St. Peters, tukapiga piga show, tulikuwa tuna charge 150, 200 bob, wasa wakaanza kuja, fan base ikaanza kugrow. Ikafika time tukakuwa na it's time to grow. It's time to grow.
Hawezi kaa place moja all that time.
Huwezi kaa place moja, yeah, because again the vision is still big, yeah, it's still, yeah. So tukadecide, you know what, twende Kenya National Theatre. I remember telling my team, tuende Kenya National Theatre, tunaenda Kenya National Theatre, because I remember tulikuwa na meeting, tumediscuss what's next for us, what's next for us. So twende Kenya National Theatre. Kwani nini kubwa? Nini kubwa?
Just taking a step of faith.
Kwani watu wanaendaga huko, nini ina happen?
Wow. Yeah.
Eh. So I remember like niko sure like kuna watu walikuwa like, eh, huu umeanza kuwa over ambitious, unakuwa over ambitious sasa, unaona, like but sasa mi nilikuwa like, I will know where I want to go.
Because you are the one with the vision. You know where you want the vision to go.
Exactly. Exactly, yeah.
Ah.
So I remember kuna a lot of people wenye wamecontribute to my growth and siwezi sahau. So kuna this MCA Uthiru anaitwa Eric Warugu Ndung'u. I don't know if you know him.
Yeah, I have seen him in advertisements.
Exactly.
Yeah.
Ni veteran kwa industry, yeye ndo owner wa Fanaka Arts, yeah.
Ah, he's the one of Fanaka.
He's the owner, yeah.
Wale ambayo mjui MCA Eric. Yeye ni ule amefanya advertisement ya Makiga. Pale advertisement ya Makiga pale MCA pale Uthiru.
Makiga, exactly. Exactly, yeah.
Eh.
So nakumbuka nilienda nikampata kwa ofisi. One of my actors ndo actually waliongea na yeye, wakaniintroduce cause au walikuwa wanamjua cause washai work nao cause hizo show za Kikuyu, so wakaniintroduce kwake. So I remember talking to him. Nikaenda nikamwongelesha, nikamwambia, nikajiintroduce nini, but alikuwa ananijua cause ashai kuja show moja huko tukiwa St.
Church.
Church, yeah.
Ah.
So nikamexplainia kenye nataka kufanya, the vision. Kenya, nikamwambia nataka kwenda Kenya National Theatre, but I don't know how it works. Wewe umekuwa pale, nionyeshe tu, ni guide, kunaendanga aje. And he was so humble, alikuwa so gracious enough, akaniambia, "I'll guide you." Unaona, akaniambia kwanza, nakumbuka the words aliniambia like, "I see a lot of me in you."
Ah.
Unaona, first of all akaniambia like, ilikuwa kama joke, like we share a name, yeah? You're Eric, I'm also Eric.
Yeah.
Unaona, na naona a lot in you. Mi nilianza hivi tu kama wewe. And mi naangalia success yake, niko like, wow, manzi, ulianza hivi, man, uko sure aje, eh.
Wow.
So mi nikasema like I'm so ready to learn, nataka kujua like what happens kwa theater. So ndo tukakaa, like nakumbuka he took me out for lunch and we tukaongea a lot. Na you know what, kitu iliniguza heart, yani hadi wa leo I'm forever grateful to this guy. Aliniambia my first show he paid everything for everything.
Wow, pale Kenya National Theatre.
Kenya National Theatre, he paid for the hall, akanisaidia kupay for the stage, alafu akaniambia, "You know what, sasa we leta tu audience, alafu from there sasa it's up to you."
Aha.
And
Kula pause hapo. Kula pause hapo. Very interesting story.
yeah,
Wow, big up yourself Mheshimiwa Eric, MCA pale Uthiru.
yeah, yeah,
You know, you cannot go somewhere alone. Lazima uko na mtu akushikilia mikono mazee.
for sure, exactly true.
Wow, thank you so much for continuing to tune in mazee. Tuko na super director himself. Hapo ndo Kingship ilianzia.
Tukiendeleanga, continue subscribing, man. Kuna watu wanawatch lakini hawaja subscribe. Subscribe, continue liking, continue sharing. Let's share this gospel outside there. The Tyler Talk Show is here for you, man. Talking is healing. Tuendelee, mtu yangu. Sasa akalipa kila kitu pale hivyo Kenya National Theatre.
Yeah. Yeah. Exactly, alilipa everything.
Aha.
Amenilipia hall, amenilipia stage.
Aha. Aha.
Yeah, so sasa mimi kazi yetu ilikuwa tu ni to print tickets na tulete watu.
Aha. Aha.
That's it.
Aha.
So sisi pale tumechangamka kwa sababu sasa nao ile kukua St.
Mhm.
Peters nao ilikuwa inatumold to be good actors, ilikuwa inatumold pia to be nini, kuandika, skills zangu za kuandika na kudirect.
Mhm. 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 Yeah.
Because at this time nilikuwa nimesha develop skills zangu vizuri and sasa tumeanza kuandika show poa, so people tumeanza kucreate aka fan base pale.
Mhm. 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 Hiyo ilikuwa mwaka gani?
So now this is 2017.
2017.
2017, yeah.
Mm.
2017 ndo sasa tumeingia Kenya National Theatre sasa tumeweka, tumejiground sasa kabisa.
Mhm. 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 Mm. Yeah.
So tukapiga show 2018, 2019, 20, actually it's 2018.
Mm. Mhm. Mhm.
2018 ndo tumeingia Kenya National Theatre.
Yeah.
Yeah, 2018.
Yeah.
So that's 2019 tukapiga 2020.
Mhm.
Yeah.
Mm. So muliingia Kenya National Theatre 2018.
Yeah.
That was the first time you did a show in Kenya National Theatre.
Hiyo ndo first time Kenya National Theatre.
Wow. How was that experience for you, manze, ukiangalia mahali umetoka?
Ah, man, it was so humbling. Nakumbuka nikienda backstage, I remember I cried, manze, nikauliza God, manze, yani you can bless people, you can do things, yani you can make it.
Mm. Uh-huh. Mm. Mm.
Cause mi nakumbuka na as an actor nilikuwa naendanga, cause unajua it's every actor's dream kufanya show Kenya National Theatre, kukua tu kwa hiyo stage.
Uh-huh. Yeah. Mhm.
It's just like hiyo ndio ultimate, hiyo ndio kama World Cup kwa footballer, hiyo ndio kama Olympics kwa athlete, unaona?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa so mi ilikuwa humbling sana this ati nimeingia hapa hivi.
Mhm. Mhm.
There was a time nilikuwa naenda Kenya National Theatre, naangalia, nasema, "Ah, nataka kuact hapa."
Mhm. Yeah.
Ikafika chance, God akanipea chance nikaact, na God akaniambia ni unajua hata si kuact tu, utaeka show yako hapa.
Mm. Mhm. Yeah.
So mi nakuja, like naangalia hata poster, naenda pale kwa notice board.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikaa hapo kwa notice board, nimekaa kama one minute naangalia tu like kunaendaje hapa, like this is me, this is my name on this poster, I'm producing a show at Kenya National Theatre, unaona?
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Alafu naangalia tu yani kwenye tumetoka, like juu unajua pale tukiSK, like the hall haikukuwa designed for theatre, it's just a hall, unaona?
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
But now tuko in a professional theater, unaona?
Theater.
Like pale au shout sana pale, like unaweza control light.
Wow. Mm. Kuna lighting mzuri wewe.
Exactly, uko na backstage, backstage iko na bafu, iko na as in, unasikia this is another level, this is a dream come true.
Wow. Mm. Una feel poa sana. A dream come true, man. Wow.
So
Sasa hiyo show ya kwanza ulifanya pale Kenya National Theatre. Uligather watu kaa wangapi hivi kama unaweza kumbuka?
yeah, nakumbuka, acha nikwambie the secret, yani unaona hii life,
Mm. Mhm.
kuna watu wenye wanakuwaga willing kukusupport na kuna watu wako pale tu, yani uone tu amefanya tu, unaona, aja support yani juu ya kutaka na support juu anakujua.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
So unajua ile kierere ya kwanza ile, wacha tuone huyu boy ametoka Uthiru ameenda town kufanya nini.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa watu walikuja in good numbers.
Yeah, wakakuja kuona.
Hiyo siku tulikula vizuri, tulikula vizuri, walilipa.
Kulikuwa na maspectator hapo wamekuja kuona Eric Mudagaya ameenda town.
Tulikuwa hapo na wase legit, ma haters bado walikuja wengi sana kuona ase wamegrow, mbona unajua kuna watu watakangi ugrow.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm. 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 Nimekam show zako kadhaa, mtu yangu, zilikuwa show kali.
Manze nashukuru.
Show zimeweza, mtu yangu, pale Kenya National Theatre.
Nashukuru manze. Nashukuru.
Isipokuwa ni hii COVID, tunafaa tukuje na kashow kengine wewe.
Ah, COVID si ndio tuna come through.
They were amazing shows, man. Na ma actors wako pale, wow.
Thank you so much, man. Oh, they are good. Yeah, wamegrow.
You know there's one actor hapo mimi all the time anafanyanga tu nacheka. Anaitangwa anatiki kama mzee fulani. I think anaitwa Ken.
Kent Mwangi.
Yeah. Yeah. That guy is just hilarious.
Big shout out. Yeah, he is, he is, he is.
Wow. But there are so many amazing actors pale.
Yeah. Yeah, they are.
They are doing good stuff.
Yeah.
Yaani unaangalia hivyo uko like, wow, this is Kenya and we are having such shows, manze.
Such.
Amazing sana.
Wow.
So how old is Kingship?
Ah, tunaweza sema Kingship for now, since hesabu inanitoka kidogo. Let's count from
Mm, mm,
the inception kukaa sisi down from 2016.
mm. Yeah. 2016.
16, 17, 18, 19, 20.
Wow, 17, 18, 19, 20. Five, this is the sixth year.
This is the sixth year.
Wow, and the shows umefanya, mtu yangu, ni wow.
Yeah. Tumefanya show nyingi sana, especially 2019.
Mm,
2019, 2018 we did a lot of shows. Tunakumbuka tulikuwa back to back because ni hiyo time ndo tulikuwa na try ku create a fan base.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah, na tulipiga, tulisukuma, tulisukuma, tulisukuma.
Mhm. Mulipiga shows pale, ah, amazing shows.
Thank you so much.
Brilliant. Unajua nakumbuka tulikuwa tunatokanga town sijui saa ngapi tumetoka shows manzee.
Eh, kuja.
Wow. Along the way tunaenda tukisemanga zile vitu actors walikuwa wanasema kwa stage.
Yeah. Ah, wow.
Ay, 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 ay. You just find it is just hilarious, amazing stuff, amazing content.
Wow. Yeah.
At the end of the day una get like wow, kuna kitu wase walikuwa jaribu kupass, message fulani walikuwa jaribu kupass.
Shukran.
And manze, big up to everyone ambaye enda pale hivyo Kenya National Theatre kwa shows za Kingship.
Ah, wow. Thank you, man. Yeah.
They were amazing shows.
Yeah.
Mungu awabariki sana manze. That is the support we need, mtu yangu.
Sana sana. Kweli kweli.
So after na sasa mkapiga show ya mwisho ilikuwa lini?
Show ya mwisho nakumbuka tulifanya ilikuwa 2019 December. 2019, cause sasa 2020 corona ilikam sasa ikafunga everything.
Corona ikakam. Ikafunga kila kitu.
We were supposed to have a show March. Tulikuwa tunafaa kukuwa na show.
Yeah, I remember that show ilikuwa postponed and we were waiting for it.
You remember? Ikakuwa postponed, then gatherings zikakuwa cancelled, everything.
Ay, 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 ay. Aha.
Kenya National Theatre ikakuwa shut down, unaona? So hakuna kitu tungefanya. So saizi tuna hope, tuna pray tu yani. And a lot of people, I think still on that, a lot of people wamekuwa tukiuliza mbona tuwezi enda online, yeah. I'm so sure umeona like kuna a lot of theaters wenye wametry na wamekuwa wakistruggle.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna a lot of implications za kwenda live, yeah. So na at the end of the day still the spirit of theater is having audience wakuja pale na nini, yeah, and that's why unaona Churchill Show, for example, afanyi stand up comedy, aliadapt to something different because stand up comedy it yani ni audience.
Yeah, true. Yeah. Yeah. Kuna ile tu kuwa na audience ina making ina feel fun.
Audience, exactly. So the same with theater.
By the way, I saw Churchill is doing some stories za wasanii hapa nje and that's also a good thing.
So, za watu, exactly. It's a good thing, yeah, man.
Yeah, so Super Director, tumekuona kwa TV mara kadhaa.
Yeah.
Tumekuona kwa TV mara kadhaa.
Umenionaona pale.
I saw you on the Real Housewives of Kawangware. Mkiwa pale na kina DJ Shiti pale. How did you end up there, mtu yangu?
Ah, so ah, Shiti. Shiti, big up.
Na kuna clip fulani mmefanya na Shiti pale, anakuambia hii Kawangware mnakula kila kitu na avocado, mpaka omena mnakula na avocado.
Shiti. Jana na Shiti ni hilarious, hilarious, yeah.
Ah, big up DJ Shiti, mtu yangu. Eh.
Yeah, so nilianza story yangu ya TV hata before niende Real House. Yeah, nilikuwa na work na production ingine, ndio nakumbuka. I don't know if you remember show ilikuwa inaitwa Beba Beba.
Yeah, beba beba.
Yeah. So we used to work with them. Pale hivyo kama contributing writer. Yeah, na bado a little bit of crew maneno, na hapo ndo nililearn a lot of directing and everything that operates behind the set, yeah.
Yeah.
So I remember nime go way back sana na Njambi,
Njambi wa Real Housewives of Kawangware.
na Witi, like we super close.
Leo ilikuwa birthday yake, ni leo ama ni jana?
Leo ni
Hii kuna amekuwa na birthday Thursday ama Friday, mahali hapo nimeona eh.
hii wiki tu mahali, hii wiki mahali, hii wiki mahali. Yeah. So we go back way, way back. So ilifika time tukiwa tu tunaongea tu na yeye tu, so akiwa Real Housewives, because I also double up as her manager.
Aha, wewe ni manager wa Njambi.
Yeah. Wanjambi, Njambi and Awiti as well.
Wow, big up Njambi na Awiti and happy belated. Okay, sijui kama ni belated ama ni birthday ya Njambi.
Happy belated birthday.
Happy birthday, man.
Happy birthday, yeah.
Eh.
Yeah, so it happened that akaniambia, ah, ni aje, tunataka tuko na role hapa hivi, sikuja uchangamkie, ni aje. It was an extra role. The first one yenye nilifanya hiyo ya avocado and stuff, yeah.
Yeah.
So nikaenda nikapiga, cause naambiaga actors like there's nothing, hakunaga kitu ndogo, cause hiyo ndogo ndo inakutoanga, unaona.
Yeah.
So mi akaniita extra.
Yeah, true.
Ah, nikaenda nikasema, ah, si kuna kitu nadu, tuende. Oh, at the end of the day I'm an actor na napenda acting. Nikaenda na nikapiga. So nikiwa pale nikapatana na director sasa Gachuna. So we talked to the director, nikamwambia bado mi ni writer nini, akaniambia, "Bring some stuff zenye umeandika and all that," unaona. So and hapo hivyo tuka create a relationship sasa na Protel Studio, not the production sasa ya nini, yeah.
Yeah.
Nikaanza kufanya casting for them, so mimi ndo nawatafutia actors pale, features, extras, nawatafutia tafutia sasa wakiwa na auditions they call me, unaona. So hapo ndo nikaanza kubuild up Relationship na Real Housewives na Protel sasa.
Mm. Mhm.
So tukiwa pale, there was this time kukakuwa na another role, a featured role, jamaa alikuwa anaitwa Onesmus.
Mhm.
Tena wakaniita sasa, we kuja ufanye hii role ya Onesmus.
Mhm. Mhm.
Nikaenda hapo hivyo, jamaa fulani alikuwa conman.
Mhm. Mhm.
Nikapiga piga hapo, Eh, nikapiga role ya conman pale.
Ukapiga role ya conman pale. Eh.
Na nikasukuma as an actor na ikakuwa fiti.
Mhm. Yeah. Na pale Real Housewives kuna maakta wakali. Kuna maakta wakali pale.
Wakali sana. Wakali sana.
Na sijui walienda wapi.
Kama nani?
Bado wako.
Wako, wako, wako.
Turu, Turu bado wako.
Turu tuseme, I wouldn't want to talk much about Turu, but najua place ako still bado the passion iko pale because she loved acting.
Mm. Mm. Mm.
Najua alikuwa anapenda acting even though the industry can be frustrating at times.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, but I know that she loves acting na ako poa.
Mm. Tutatafuta Turu.
Tafute Turu.
Tutatafuta Turu manze. Akuja tupee hii story.
Tumtafute manze. Manze.
Sasa apart from Beba Beba na The Real Housewives of Kawangware, ni show gani ingine umefanya kwa TV?
Nimefanya, kuna show ilikuwa inaitwa Hivi Hivi.
Aha.
Hivi Hivi tulipiga season 1 pale, nilikuwa writer na bado actor kwa hiyo, so nikapiga hiyo Hivi Hivi.
Ah. Mhm. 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 Mhm.
Then I also, hii lazima niseme kwa sababu it's one of my biggest achievement, the CTB show ilikuwa nominated in 2019 as the best TV show, Kalasha Awards.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm. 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 Mhm.
Yeah, so it's one of my biggest achievements. So ilikuwa iko on Star Times, but currently after COVID and everything, a lot of shows zilikuwa zimestop, yeah.
Yeah. Mhm. Uh-huh.
So we didn't continue shooting, but tumerudi.
Yeah.
Tumerudi CTB show, ilikuwa pale Star Times, yeah.
Mhm. Mm. City Show pale Star Times.
CTB, the Cinema and Theatre Break Show, yeah. Ilikuwa pale Star Times.
Ah. Enda watch hiyo show pale City Show pale.
Watch pale, ingia kwanza YouTube, usubscribe pia kwa yetu CTB show.
Eh. Aha.
Manze, alafu itakuwa poa.
Iko pale YouTube.
Iko YouTube pia, iko YouTube pia.
Ah. Eh.
Polite sana.
Mhm. So hizo ndo show umefanya pale hivyo kwa.
So pale kwa TV nimefanya hizo hizo.
Mhm. Mhm.
Then I've done also a couple of movies as a writer, as an actor pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimefanya movie moja ilikuwa poa sana, ilikuwa ya Insignia, ilikuwa inaitwa Blood Ties.
Mm. Blood Ties.
Blood Ties, yeah.
Wow. Ulikuwa kwa Blood Ties?
Nilikuwa kwa hiyo Blood Ties.
As a writer ama as an actor?
As an actor, as an actor, as an actor.
Okay. Aha.
Napiga pale kwanza opening sequence.
Aha. Aha.
So Insignia, yeah.
So hizo ndo umefanya. Kuna show ingine umefanya kwa TV?
Nilifanya show nyingi, yani hata zingine hata sijui ni gani.
Mpaka zimepotea. Mm.
I've done a couple of shows kwa TV, yeah.
Mhm. Mhm. So what is the super director working on right now? Sababu tumekuonaona mahali mara umevaa jumper imeandikwa SD, ingine imeandikwa Overtalks, ingine kuna kitu unafanya wewe.
Kuna kitu tunafanya mahali.
What are you working on sahi?
Okay, amazing.
Mm.
So currently I'm working with a production inaitwa Overtalks.
Mhm.
Overtalks has given me a platform to share my skills in terms of writing and directing and content creation.
Mhm. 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 Mhm.
So tuko pale, Overtalks is a school na bado it's a production house, yeah.
Mhm. Mhm.
So kwa watu wote wanataka kusoma film, Overtalks International School is the place to be because you're trained by professionals.
Mhm. Mm. Mhm.
Imagine mimi na kutrain kuandika script na kutrain kufanya filamu.
Super director.
Anyway, I'm kidding, but kuna amazing, amazing, amazing things tunafanya.
Yeah. Mhm. Mhm.
Overtalks imepata chance ya tumecollabo nao kufanya show inaitwa Teke.
Mhm.
The trailer is out, but still the project iko under pre-production.
Mm. Mhm.
There's still some planning.
So hatuwezi pata hiyo trailer.
Your trailer iko pale YouTube.
Aha.
But sasa now the main production sasa iko under pre-production.
Aha. Aha.
A lot of planning zina happen because it's a heavy show.
Mhm. Mtu akitaka kuona trailer aende YouTube wapi?
Enda YouTube, search Overtalks.
Eh. Overtalks. Mm.
Overtalks ama search Teke trailer.
Mhm.
Utaiona pale.
Mm.
And it's a good one.
Ehe.
It's a good one, it's a good one. Tulitoa trailer ilitetemesha, ilisumbua.
Mm. Ya, ilituchokora, ilituchokora wewe.
Ilisumbua, iliwachokora.
Kuna vitu ilitufanyia huku.
Manze, at least trying to bring kitu napenda kuwork na Overtalks is that with this vibe ya kufanya ku bring something different.
Yeah. Mhm. Mhm.
It's more of a revolution, and one of my executive producer, Tony Kamau, anasemanga that yeye hajakuja kwa industry kuchange the industry, amekuja kufanya what's right, yeah.
Mhm. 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 Wow.
Yeah, unaona? Na kwa industry tumekuwa tukilack a lot of authentic stories, tumekuwa na stereotype, tukifanya story ni drama ya mama, ameolewa na maskini, unaona hizo vitu, like tunataka kutoka hiyo nini, kwa hiyo box to explore na tufanye vitu international.
Wow. Mhm. Mhm. Mm. Kutoka kwa hiyo box mu explore.
So me, all through dream yangu na vision yangu imekuwa ni kufanya vitu yenye itakuwa recognized Africa and the rest of the world, vitu international. And nakumbuka nikiandika hata hii script ya Teke, nilikuwa nimeapproach producers wengine waliproject, but tulitoa trailer, waili prove watu wrong, unaona? So Overtalks ina believe a lot in creation content ya Africa yenye inaweza enda international, yeah. And that's what I'm really working on saa hizi, and a lot of other projects zenye ziko in line na tunafanya na Overtalks, yeah.
Apart from Teke yenye ni trailer tu iko, kuna kitu ambayo umetengeneza kama before Teke ama something that mtu anaweza na watch ama iko kwa process?
So tunaweza semaje, well, kuna kitu tumefanya recently, but I wouldn't want to talk much kwa sababu bado haijaiva. Until iive, then takuja tena tuiongelele. Takuja tena.
Wewe ni mjanja, wewe ni mwerevu.
Eh? Tutakuja tena tuiongelee.
You know, my senior pastor ananiambianga, Pastor Deno pale City Light ananiambianga, pastor mzuri amalizagi. Usimalize sermon, usimalize ndo akuite tena.
Usimalize. Wakuite tena.
Ukuje umalizie.
Exactly.
Nimeona kile umefanya hapo.
Ndio hivyo tu.
Nimeona kile umefanya hapo.
Manze tu.
Umetuacha na juice, alafu utakuja kumalizia.
Na juice. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Haina shida. So Teke ndo you're working on right now.
Teke is like under pre-production and it's coming and it's big. And it's nice.
Tuguzie, inaweza kuwa ikiisha lini tukae tukingoja mti yangu.
I don't know, najua siko allowed kusema.
Tuguzie.
Najua next time nikikuja mkiniona tu pahali.
Executive producer Tony asikutoe.
Najua.
Sikutoe mbio.
Yeah, but I'm so happy that Overtalks imenipatia hii chance.
Yeah. Yeah.
And one thing that about me pia, naangalia the people around me wenye ni watu tumegrow nao pia, watu nimeona waki perfect hii craft yao, and it's so inakuwaga good thing kuona mkigrow watu wenye mlikuwa chini pamoja, unaona mnaenda mkigrow pamoja.
Yeah.
Hiyo ni kitu inani humble sana.
Wow.
Yeah.
Amazing. Wow.
Yeah.
Story ya super director.
Yeah.
We, journey ya acting si mchezo. Journey ya kuandika hata hatujaongelea challenges.
Hata tujaongelelea challenges nyinyi next time.
Tugusie challenge mbili. Challenge mbili za acting, writing.
Challenge. Yeah.
What is the challenges za hiyo process yote mtu yangu?
No.
Sababu kuna wasee hapa nje mtu ako like, mi niko na passion ya acting, niko na passion ya writing, but the industry outside here is not welcoming as much.
Yeah. Yeah. Welcoming, yeah, true.
Challenges gani mazee ulipitia zinaweza encourage mtu hapa nje mtu yangu?
Yeah. Yeah, for sure, yeah. So mi naweza sema first of all, mimi pia the industry was not welcoming kwangu, because nilikuwa najaribu sana ku understand vitu zingine, but the people wenye wamekuwa there before me hawakuwa wanataka kuniambia, unaona, they didn't want to guide me because wako selfish, probably wanaona taa yako itang'aa sana wanyang'anya opportunity, unaona?
Yeah. Yeah, true.
So mi ni kenye naweza kuambia pale mtu, if you're a writer, if you're an actor na unataka kuingia kwa industry, first of all, ni ukae ukijua like hapa lazima ukue kichwa ngumu, ukue kichwa ngumu na ukue na heart ya kutaka kulearn, na hakunanga kitu ndogo, unaona?
Yeah.
Unaweza kuwa ulitoka shule na unajua umesomea, uko na degree, uko na PhD ya filamu, but unakuja hapa nje umeitiwa ya extra role, enda ufanye, because that's how you get into the industry. So usikuwe na ati like hii ni ndogo ama hii ni kubwa, nifanye aje, unaona? So just start from somewhere, start from somewhere. And also it's always good mi kuguide watu na kuguidiwa na watu na kusikiza watu wenye wamekuwa there before us, yeah. So mi husema mi niko very open kwa anyone mwenye anaweza taka kusaidiwa kugrow kwa industry, mi niko open. So now the challenge yenye inakuanga like even after mi nikiamua kusaidia mtu like kuperfect skill yake or something like that, unapata sometimes packaging and everything, unaona? Packaging, mtu anakuja, mtu amepata namba yake, amepata namba yako, atakuja kutext hi, halafu nini, unaona?
Yeah.
Inbox imejaa, uko na watu wengi that are talking to you, but Go straight to the point. But hizi vitu zote mi huambiaga watu, like ni learning, ni learning, yeah.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
It's learning, yeah. Na mkuje Ovo Talks tuwafunze hizi vitu.
Mm. Eh.
Yeah.
Ovo Talks pale.
Mkuje tuwafunze hizi vitu.
Mwende pale hivyo.
Yeah, tuwafunze hizi vitu.
Mm. Ni kama ndalipwa airtime ya advertising.
Packaging. Yeah, manze, it's yeah.
Wow, but you guys are doing a good job pale Ovo Talks.
Thank you so much. Nashukuru.
Nimewafuatafuata.
Nashukuru sana.
Mnafanya kazi poa sana pale.
Asante sana.
I think that is the future of Kenya.
Ah, awesome, awesome, awesome.
I think that is the future of Kenya. Hapo ndo tunaelekea.
Amen, amen. Amen.
Because the kind of stuff mnafanya pale, enyewe hizo kuna vile Kenya haiko imezi accept sana.
Yeah. Yeah. Ah, true, true.
But right now we will begin to embrace them.
True.
Sababu nimeona kuna vitu kali zinatoka pale mtu yangu.
Yeah. Ah, vitu kali sana.
Pale ya vitu kali.
Kabisa.
Now, acha nikuulize hii swali.
Yeah. Yeah.
Ni actor mgani mnoma wa Kenya unataka kuwork na yeye?
Yeah. Hiyo swali umeniweka mashakani. Unaniweka mashakani.
Wote ni by the all of them are amazing.
Wote.
We have amazing Kenya actors here in Kenya, man.
Ah, amazing, amazing, amazing.
Lakini mgani tu wewe unakuanga uko like, hey, ningeweza act na huyu msee.
Yeah, for sure. Yeah. Nikiwa na huyu, yeah.
Hey.
So, wow, allow me to mention three. Juu ni watatu.
Mention three. Tupe watatu, tupe watatu.
So, wa kwanza kabisa anaitwa Raymond Ofula. Raymond Ofula manzee ni legend, yani ni legend.
Ameficha kwa movie gani si ambao tujui Raymond Wafula?
Ah, sijui kama umeona Monica ako pale hivo kama governor na kama governor.
Aha, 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 aha.
Like yeye amefanya, ameenda Hollywood pia, ameact kwa movie za Netflix.
Mhm. Wow. Mhm.
Like yeye ni ashafika Netflix yani one.
Ameshafika Netflix. Kenya we are going there. Ah, Kenya tumefika.
He's amazing.
Mhm.
Nimepatana na yeye. I've only interviewed him kwa show yangu ya CTV, but sijai work na yeye kama actor.
Mhm. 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 Mhm.
Nimework na a lot of great actors, but yeye bado sijapata chance ya kuwork na yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Another actor mwenye naeza taka kuwork na yeye sana anaitwa Peter Kariuki.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, Peter Kariuki pia amekuwa pale kama Biko pale Selina.
Mhm. Yeah, Biko.
Yeah, Biko, yeah.
Wow, that guy is a great actor.
He is a very good actor, yeah.
A very good actor, man. Wow, yeah.
Naeza taka tu kuwork na yeye sana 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 cause mi huangalia job yake niko like, man, wow, uko sawa, yeah.
Mm. Mhm. Mm. Na hakuna role hawezi cheza. He has also been on Tahidi High some time back, yeah.
On Tahidi High pia.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So and then from there kuna another actor anaitwa Olwenya.
Mhm. Olwenya.
Olwenya nao pia yeye ni legend.
Eh. Aha.
Pia yeye naeza taka, amefeature kwa Nairobi Half Life, amefeature kwa a lot of movies.
Ameficha kwa movie gani? Mhm.
Kuna ingine inaitwa Poacher, also on Netflix.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, he's a great actor.
So hao ni actors.
Yeah.
Na writer. Ni writer mgani unatambua Kenya?
Right, first of all tuanze na baba yao mzazi, mkurugenzi mkuu, mkurugenzi Abel Mutua is a great actor.
Writer. Mhm. Mhm. Mkurugenzi mwenyewe. Abel Mutua. Ah, yeah, Abel Mutua.
Hey.
I follow him a lot. Mimi ni fan wake.
Yeah. Ah, mimi
Big up Abel Mutua. Ndakutafuta mtu yangu.
manze, ndamtumia link.
Ah, mtumie link.
Ndamtumia link, ndamtumia link.
Mtumie mkurugenzi, utatumia hii link. Eh.
Manze, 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 yeah. So he's one of the writers wenye mimi na appreciate sana.
Mhm. Mhm.
And unajua kuna time yenye after Teke ilitoka alini recognize pale Instagram, akapost manze, akasema "Revolution in Writing", and tukaongea manze, and then he was like ako happy manze cause of the
Yeah. Wow. Mm. Mm. You know, one thing I love, sorry to cut you short.
It's okay, yeah.
One thing I love about Mkurugenzi is his heart. That guy has a good heart.
Yeah, he has a very good yeah, very humble guy.
That guy has a beautiful heart, man. Wow. Wow, big up to him.
Yeah.
Mm-hmm.
So yeah, aka acknowledge pia there's a guy anaitwa Mdagaa mahali na anafanya kitu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Anafanya job poa.
Yeah, aka acknowledge pale Instagram and nilikuwa so happy, ilini motivate sana manze, cause a person like that akirecognize kazi yako manze unakuwa like so humbling sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. So that is Abel Mutua number one.
Yeah, so ni Abel Mutua is
Mm-hmm. A good writer.
a good writer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Another writer mwenye already I think nimesha work na yeye bado pia anaitwa Volino Gutu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
She's the writer of 40 Stick.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bado pia yeye ni writer mpoa pia sana, yeah.
Ni writer mnoma. Mm-hmm. Mm.
But already nisha work na yeye, but I acknowledge her as Is a good writer, yeah.
Mm. Mhm.
Then kuna another writer pia anaitwa Charles Chanchori.
Mhm.
Charles Chanchori pia, I don't know kama unakumbuka the popular Uber story, the Uber guy, kulikuwa na story ilikuwa viral sana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, he's the writer ndo aliandika hiyo story.
Mhm. Okay.
And then ameandika a lot of movies and I love the way he writes his dialogues, venye anaandika, ana develop characters zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
I like him as a writer pia.
Wow.
Yeah, sijawork na yeye before, but he's a good friend of mine.
Mhm.
Tumekuwa tukiongea na yeye, but soon we are working on something na yeye pia.
Mhm. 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 Wow.
Yeah.
So let me also ask, what is the future of Kingship now?
Yeah.
After COVID, what is the future of Kingship?
Yeah.
Tutakuwa na mashow pale theater, turudi pale, tutokange saa 8 usiku, hata hatujakataa.
Okay. Yeah. Yeah. Hatujakataa.
Tutauba, hatujakataa.
Ah. Yani ile moto tuko nayo, yani ile moto tuko nayo.
Eh. Mm.
So the future of Kingship, basically I believe that this is my baby and a lot of people, unajua wanasemanga mtoto ni wa community.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Yeah, so na believe that watu wengi wamesaidia ku bring up hii vision, manze, na they are holding me.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua hata ile time yenye sikuwa najiamini, walikuwa wananiaminia bado, yeah.
Mhm. Mhm.
So najua like we still pushing na tunajua like once everything zime reopen, shows zinakuja, zitakuwa nyingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
I hope you guys are ready 'cause back to back every month tuko ready kuweka show.
Mhm. Mm. Ai. Pale theater tulikuwa tunatoka saa 8. Pale theater, mtu yangu.
Tutatoka saa 8 hapa.
Pale ni saa 8.
Ah, tafadhali, tafadhali, dear president, fungua nchi, afungue nchi.
Pale ni saa 8. Tukuwe na show kama 4 kila siku. Mr. President, man. Ay, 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 ay.
Fungua nchi tufanye kazi.
Bana.
Yeah, so yeah, we're ready.
Amazing shows. Mhm.
Sisi tuko ready. The future of Kingship basically is to nurture and to grow na kusaidia watu, because a lot of actors, me I'm so proud of them kwa sababu most of them walianza pale Kingship and right now nini, branches zao zimeblossom, maua zao zimeblossom.
Mhm. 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 Mhm.
Now they are wamegrow kwa industry, like they are acknowledged actors, unaona?
Mhm. Mm.
Na ni wengine tulianzia pale, they hawakuwa na basics zozote, but tukanurture na tumegrow pamoja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So basically that's still the vision, to help people and to connect them to opportunity.
Mm. Mhm. Mm.
Basically I believe that's personally me as Mdagaya, I believe my purpose is to nurture and is to connect people to opportunity.
Mm. Mhm. Mhm. Wow. Talking of nurturing, my brother is a very big fan of yours.
Yeah. Yeah, nashukuru.
Niliishi kumwambia, niko na rafiki yangu super director.
Yeah, yeah,
I'm like, guys, we introduce kwa mzee, and I think you have met him.
yeah, yeah,
And the first time he saw you, alikuja akaniambia, wow, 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 that guy is amazing.
yeah, yeah. Ah, nashukuru.
Mpaka kwa issue alikuwa ananiambia akuje tu aserve juice, hata hataki kitu ingine.
Yeah. Ah, wow, that's something.
Akuje tu aserve juice. Apewe tu kazi ya kuserve juice.
Oh, that's something.
Ni vile tu yuko Nairobi, he's somewhere in Embu anafanya mambo yake huko, lakini atakuja.
Yeah. Ah, okay.
He's a very big fan of yours, man.
Ah, wow, thank you.
Yaani kuna watu wana recognize pale nje kazi unafanya.
Shukran.
Kazi safi sana, kazi poa sana.
Yeah.
So, mtu yangu, kuna game nataka tumalizie nayo hapa.
Okay.
Unachagua tu moja.
Okay.
Unachagua moja between this and this.
All right. Okay. Sasa, sasa.
Haya.
Mm.
Movies or road trip?
Ah, movies, movies anytime. Movies anytime.
Unakaa chini kuwatch tu movies.
I watch a lot of movies. Yeah.
Haya, Dubai or France?
Ah, yeah. Dubai or France? Ah, yeah. France. Twende na France.
France.
Twende na France.
Wewe ni mtu wa Paris kama mimi.
Ah, twende Paris. Paris.
Paris.
Paris. Paris.
Football or basketball?
Ah, football I mean.
Football.
Football I mean. Anytime.
Ulikuwa midfielder pale.
Nilikuwa mahali midfielder. Eh.
Haya, ya mwisho.
Mm.
Audi or Mercedes Benz?
Ah, okay. Kila mtu ananijua, anajua napenda Benz. Kila mtu anajua, unajua napenda Benz. So Mercedes Benz, Mercedes Benz, manze, manze.
Mercedes Benz.
Hiyo nikipata hivi, ah, safi.
Ah, eh, uko sawa.
Niko sawa. Ah.
Wewe unapiga mambo yako pale.
German machine. Mambo yangu pale.
Eh.
Ah.
Ah, man. I hope mkurugenzi hata ni crucify.
Yeah.
I just find myself imitating him, lakini sawa.
Yeah. Yeah. Unapata, ah, it's good.
Najipatanga tu.
Manze, at least najua ule ni kama mentor, ni somebody you look up to.
Eh, bana, bana.
So, it's good, it's good.
An amazing guy.
Yeah.
Sasa tukimalizia, Super Director.
Yes, sir.
Just one word.
Yeah.
One word or encourage mtu pale nje.
Yeah.
Kuna mtu amesikiza story yako mahali umeanzia.
Yeah.
Mzee, umelelewa Kibera, umelelewa Kawangware, umelelewa Kangemi, but you didn't let that environment determine who you are.
Yeah. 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 Determined.
Kuna mzee ako pale nje ako like, ah, hii ghetto sitaitoka.
Yeah.
Encourage a brother or a sister hapa nje, mtu yangu.
Yeah, manze. Yeah.
Eh.
I think mi naweza sema mi am a full testimony ya like Haimaanishi, haijalishi kwenye uko, kwenye una stay, haijalishi manze, like akili yako, vision yako manze, kama inakushow ni hivi, ni hivi tu.
Mm.
Kuna zile dreams ushajiona ukiwa kwa nyumba kubwa, ushajiona ati una drive gari kubwa. Hizo thoughts si unakwanga umejiekea peke yako, ni God anakwanga amekuwekea hizo thoughts, unaona? Anakushow tu in a vision that hii ndo kitu naweza kupatia, hizi ndo this is what you can be, unaona? But lazima utoke out of comfort zone, lazima utoke out of nili box cocoon fulani, lazima uache ujiambie like it's time I want to do this, yeah. So whatever you want to do, believe that you can make it. Mi napendanga kugo na slogan ya whatever the mind can perceive, you can achieve. Manze, I think that's it all.
Whatever the mind can perceive, you can achieve.
Yeah, you can achieve.
Thank you so much, Super Director mwenyewe.
Shukran sana for having me.
Asante man, nilikupigia simu na ukakam.
Manze, hii shot kwanza ni mimi nilijiinvite.
We ni mtrue.
Hii shot ni mimi nilijiinvite.
Tulikuwa mahali by the way ukasema utataka kuja kwa show. Na mimi niko like ay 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 ay, ay.
Yeah, kwanza yeah, manze.
Siku imefikiria Super Director.
Yeah, manze, but thank you so much.
Lazima ningesababisha mtu yangu.
Thank you so much for having me.
Asante sana for coming, for supporting us and also inspiring us manze.
Yeah, obviously. Yeah, manze.
Umetupea story poa sana pale vile ulianzia to where you are.
Nashukuru.
Na yote ni grace ya God manze.
Yeah, grace ya God.
Thank you so much.
Thank you so much for having me.
Yeah.
Yeah. All the best, manze.
Asante. Asante. Thank you so much for joining us tonight. This is Safe Palace only on the Tyler Talk Show Kenya. Subscribe manze pale hivyo, piga like, comment, tell us what you think about the show. We take your comments and your corrections very positively. Asanteni sana. This is a Safe Palace. Kuna wale before nisahau, kuna wale wanauliza nitasupport aje show. Kuna watu wameni inbox pale. Last week we had a till number pale chini kwa description, but tonight it will be running on your screen. Hapo tu itakuwa pale. And thank you so much. God bless you. Until next time, this is Safe Palace, the Tyler Talk Show. Talking is healing. My name is Royalty MOG. Until next week, Mungu akubariki sana.